In Kiprais location. Here mwenye boma aliua bibi, mama ya watoto tatu. Baada ya kuua, yeye pia akaenda akacommit suicide, na tukafaulu kupata mwili yake ikiwa imehang kwa miti. So in the two cases it is very unfortunate, cases ya gender based violence inafanyika na at the same time within our home states. Tumeomba sana wakati tutakuwa na public participation within our areas as leaders, as police and also pande ya gender based office from the Bomet County, tuko na waziri hapa, tujaribu kuhubiri, tujaribu kuongelesha vijana, tujaribu kuadvise kabla wajafanya kitu. Mtu mzuri kabisa ni ile ana share the problem with the community, with the relatives, and always atakuwa anapata solution to that problem by sharing, by talking to our young citizens. I think with that one we are going to win the war. It is not easy for the family in instances where tunawacha watoto wadogo, baba amekufa, mama amekufa, jamii inakuwa na uzito sana, but by sharing, by supporting each other, listening, nafikiri.